Ali Omar Juma ni katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma Tanzania, chama ambacho kilipata usajili mwaka 2013 mwezi Juni, na mwaka 2015 tulishiriki uchaguzi mkuu uliopita ambapo tulisimamisha wagombea wa bunge, wawakilishi na madiwani wa ngazi zote. Upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wetu wa urais alipata kura 49,325 kura za jumla za Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Mgombea wetu wa urais wa Zanzibar ndugu Mohamed Masud. Tayari chama kimeshatangaza uchukuaji fomu na kwa sasa tayari Mheshimiwa Hashim Rungwe Spunda amejitokeza kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upande wa Zanzibar nimejitokeza mimi ndugu Ali Omar Juma kuwa mgombea urais wa Zanzibar, ambapo nategemea panapo majaliwa ya Mungu uchaguzi huu nitashiriki nikiwa mgombea urais. Katika jambo ambalo Chama cha Mapinduzi Zanzibar wameshindwa kulisimamia ni swala la rushwa, ili tusioneane haya kwa sababu ni swala la kitaifa. Mambo mengine wamejitahidi, wamepiga hatua, lakini swala la rushwa CCM Zanzibar wameshindwa kulisimamia. Kwanza tutaboresha chombo cha ZAECA. ZAECA ni chombo ambacho kinatakiwa kiwe na wataalamu, sio wafanyakazi. Wafanyakazi wengi walioko ZAECA ni watendaji wa umma wa serikali, si wataalamu wa kupambana na uhujumu uchumi. Moja. Pili, tukishaboresha tutatoa mafunzo ya nje ya nchi ya watendaji wa ZAECA, tutawaboreshea maslahi yao, kwa sababu wao ZAECA wanakumbwa na utashi wa kibinadamu, na kwa sababu wao mishahara yao ni midogo, wana mahitaji. Kwa hiyo kutaboresha utendaji wa watendaji ambao wanasimamia kile chombo. Mbili. Tatu, tutaboresha maslahi ya wafanyakazi, kwa sababu moja ya tamaa inayoharibu nchi ni kukosekana ongezeko la mshahara. Kwa hiyo CHAUMMA itaongeza mshahara, kima cha chini cha mshahara kitakuwa shilingi 700,000 badala ya kuwa shilingi 350,000 ambazo sasa hivi serikali inazisimamia. Kwa hiyo kiwango cha chini kitakuwa ni shilingi 700,000 na kuendelea kulingana na nafasi ya ajira ambayo umeajiriwa nayo na kulingana na elimu. Pili au tatu, suala la kuwekeza katika utalii. Utalii Zanzibar ni suala kubwa. Kwa hiyo suala la kwanza, tutajenga bandari ya kisasa pale Mpigaduru Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ni kisiwa na bandari ya Zanzibar inatakiwa ilishe Afrika. Kwa hiyo ujenzi wa bandari hii utakuza uchumi wa Zanzibar. Wananchi watafaidika na uchumi unaotokana na uingiaji na utoaji wa mizigo pale bandarini.